Mbili safi kabisa kupitia kwa Spear JR, unaweza kumuita Abdulrazak Hamza, lakini pia vile vile kwa Steven Desse Mukwala. Niko na mchambuzi Dogo Yusufu kwa kifupi haswa namna alivyouona mchezo na tathmini ya Simba kuelekea kwa msimu ujao.
Kwanza nimeshuhudia vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa maana tukianza kwenye burudani, kuna namna ambavyo Simba walijaribu kuitofautisha siku yao ya leo na siku zingine ambazo zimepita, lakini yote kwa yote kilichokuwa kinasubiriwa nini ambacho Simba yuko nacho kuelekea msimu ujao, sio kwa maana ya aina ya wachezaji ambao yuko nao, lakini namna ya kiuchezaji sasa kiujumla. Kwa namna moja ama nyingine ni haraka haraka sana kuweza kujaji viwango vya wachezaji, lakini kuna namna ambayo unatazama kikosi cha Simba kilichocheza mchezo wa leo ama kilichoanza dakika za kwanza 45 na kile cha kipindi cha pili, ni kama kuna uwiano japokuwa zitofautiani sana, lakini kuna kitu ambacho nimeona Simba amekiongeza kwenye kikosi chake kulinganisha na msimu uliopita.
Kitu gani hicho?
Moja kati ya kitu ambacho amekiongeza kwanza ni quality ya wachezaji ambao yuko nao, lakini ukiwa unatazama msimu uliopita Simba ni kama alikuwa anakosa backup ya baadhi ya wachezaji wanaoanza na wale ambao wanaanzia benchi, kwa maana uko unaona namna wakitoka Jean Charles Ahoua, Yusuf Kagoma, kuna ugumu wa namna gani ambaye ataingia, nini ambacho atakwenda kukifanya. Lakini kwenye mchezo wa leo japokuwa ni mapema, lakini kuna namna ambavyo naiona hiyo taswira ya namna ambavyo kuna wachezaji wanakwenda kubadilisha hiyo atmosphere ambayo ilijengwa. Ukianza kwenye eneo la ushambuliaji ameanza Jonathan Sowah, sio? Lakini baadaye akaingia Steven Desse Mukwala, lakini pia Selemani Mwalimu. Hao wote ni wachezaji ambao yoyote akianza una shaka kwa maana atakupa magoli, atakupa uwezo pia wa kutengeneza nafasi. Na moja kati ya kitu ambacho wako nacho hao washambuliaji si tu ni mzigo pale ambapo timu haina mpira, unaona namna ambavyo wanarudi kuja kuongeza nguvu kwenye eneo la chini. Lakini kitu kingine ni kwenye eneo la kiungo la Simba imeimarika kwa kiasi kikubwa. Tazama kwenye mchezo wa leo, sijajua Fadlu ni nini ambacho alikiona, lakini hajaanza na Yusuf Kagoma kama ambavyo imezoeleka, akaanza na Abdulrazak Hamza ambaye hajawahi kucheza hiyo nafasi toka ajiunge na klabu ya Simba, lakini ameweza kucheza kwenye hiyo nafasi na tukaona. Kwa hiyo kuna namna ambayo unatazama quality ya wachezaji ambao wameongezeka, kuna kitu ambacho wanakwenda kukileta. Moja kati ya hayo maeneo utamtaja Lucien Deleki. Nafikiri ameonyesha utofauti mkubwa, utulivu ambao uko nao, lakini uwezo wake wa kuweza kusimama kama kiongozi ndani ya uwanja amenithibitishia hilo. Lakini unakuja kwa Nabi Kamara, nafikiri huyu ndo mchezaji pekee ambaye Simba inawezekana wakawa na matumizi naye mengi kuliko mchezaji mwingine yote. Inawezekana akacheza maeneo mengi ama akatumika maeneo mengi zaidi kuliko mchezaji yeyote. Kipindi cha kwanza ameanza kama kiungo namba 8, lakini baadaye kocha akaweza kuswitch akamtoa Mligo and then Nabi Kamara akacheza kama namba 3, na unaona kwenye majukumu yote amecheza vizuri. Lakini kitu kingine nimeona ulikuwa ni mchezo wa kutaka kujua sifa za wachezaji alionao. Kwa hiyo hakutaka kuweka msuri sana, ndio maana unatazama eneo la namba 2 amecheza Ladack Chasambi na amemaliza dakika 90. Inawezekana kuna namna ambavyo anatazama eneo la ushambuliaji la Simba, nafasi ya kijana Ladack Chasambi inaweza ikawa ni ngumu yeye kucheza, na ndio maana anamswitch kuja kuongeza nguvu kwenye ile eneo la Shomari Kapombe. Kwa hiyo to me ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa na matukio mengi sana ndani ya uwanja, lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevinoti, bado Fadlu Davids ni muumini wa Jean Charles Ahoua. Yaani kuna Simba anataka itengeneze icheze kwenye mfumo wa Jean Charles Ahoua. Yes, icheze kupitia Jean Charles Ahoua. Dakika 90 amemaliza. Of course hakuwa na matukio mengi sana uwanjani, lakini nafikiri amekuwa akiishi kwenye kile ambacho Ahoua alimaliza nacho msimu, kwa maana utomjaji sana kwenye namna ya kunyumbulika uwanjani, lakini yeye kwenye matukio muhimu ndipo ambapo anaonekana na ndivyo ambavyo kocha yote anahitaji. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo kocha anataka kuitengeneza timu yake icheze kupitia Jean Charles Ahoua, ndio maana ameanza na Neo Maema, lakini baadaye akaingia Limpanzu Kibisawala, Joshua Mutale, lakini yeye bado aliendelea kuaminiwa na amemaliza dakika 90.
Kuna namna kocha Fadlu alikuwa akifanya substitution mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali pindi wakati wachezaji wakiwa wanacheza uwanjani, I mean kwenye rotation nzima. Pengine labda inaweza ikawa kama mtego hivi kuelekea tarehe 16, kwa maana ya kwamba hataki kuhakikisha ya kwamba na usimkalili ya kwamba mimi nakuja na mfumo huu ndio nitakao kwenda kuutumia. Planning strategically ambayo huwa anakuja nayo kocha Fadlu Davids.
Yes, sahihi. Na mimi binafsi nimeligundua hilo baada tu ya kikosi cha Simba kutoka. Yaani nikaangalia nini ambacho Fadlu amekiona Hamza kucheza kama namba 6? Nini ambacho Fadlu amekiona kumchezesha Chasambi kama beki wa pembeni? Nini ambacho kocha amekiona kwenda na namba 10 wawili? Lakini majibu yakarudi ni kwamba Fadlu kuna namna ambavyo hataki umtabiri kuelekea mchezo wa dabi, kwa sababu huo ndo mchezo muhimu zaidi kuliko kwenye mchezo wa leo, kwa maana matokeo ya dabi yatakuwa na umuhimu mkubwa kuliko mchezo wa leo. Of course hii ni tamasha ambalo unahitaji kumaliza dakika 90 ukiwa unaongoza, si ndio? Lakini unakwenda kucheza kwenye ngao ya jamii ambaye kama unashinda unakwenda kufanikiwa kubeba huo ubingwa wa ngao ya jamii, si ndio? Kwa hiyo ndicho ambacho nimekigundua, kwa maana Fadlu hajataka kuwapa nafasi wale wachezaji wake ama kipaumbele kina Elie Mpanzu, kina Yusuf Kagoma, Shomari Kapombe, hakutaka kuwapa kipaumbele sana. Inawezekana ni mtego kuelekea kwenye mchezo wa dabi, lakini yote kwa yote ilikuwa ni namna gani ambavyo anataka kujua sifa za wachezaji na kupima kitu gani ambacho mchezaji anaweza akampa kwenye mazingira ambayo anamhitaji.
Kwa namna tunapokuwa tukielekea kwenye dabi, performance ambayo wameionyesha Simba Sports Club, pengine labda kuna siri kubwa ambayo kocha Fadlu Davids ameificha kwenye mifukoni mwake akitarajia huenda ikaenda kumpa faida zaidi siku ya tarehe 16 katika dimba hili la Benjamin Mkapa.
Ya, ni sahihi, inawezekana Simba ambayo umeiona kwenye mchezo wa leo usiione kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa maana ile ambayo imeanza kipindi cha kwanza hata ile ambayo imemaliza dakika 90, kuna namna ambavyo ilikuwa inashindwa kutekeleza majukumu mama kama timu, kwa maana uwezo wa kuweza kutengeneza nafasi, uwezo wa kuweza kucheza kama timu, kwa maana kwenye muunganiko wa kitimu ulikuwa uoni hivyo vitu. Lakini sitaki kujaji kwamba ndicho ambacho Fadlu atakuja nacho kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Inawezekana tu ni alitaka kutumia kama njia ya kujua aina ya wachezaji alionao, lakini inawezekana kwenye mchezo wa dabi tukaona sasa ile first 11 ambayo hatukuiona kwenye mchezo wa Simba Day. Kwa hiyo yote inawezekana ni majibu, lakini yote kwa yote tunapaswa kusubiri na kujua nini ambacho Fadlu atakuja nacho kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, kwa sababu ndio mchezo ambao ni muhimu sana.
Inatosha kusema ya kwamba Simba msimu huu imekwenda kurekebisha mambo mbalimbali ambayo atakwenda kuyapa faida kuelekea kwa msimu ujao.
Ni mapema kusema hivyo, lakini mimi naamini naweza nikasema itoshe kusema kwamba Simba msimu huu ameongeza quality ya wachezaji kwa maana ya majina, ila ninachohitaji ni namna gani ambavyo watanithibitishia kwenye mechi za kimashindano. Kwa hiyo kwa maana ya kisifa una Neo Maema ambaye hutohitaji ushauri wa daktari, una Jonathan Sowah, una Selemani Mwalimu, una Nabi Kamala ambaye hakuzungumzwa sana, lakini nafikiri kwenye mchezo wa leo tu kuna baadhi ya mashabiki wameanza kunoti ubora wake, namna ambavyo anaweza akaa anaiunganisha akili yake ya kiuchezaji na wachezaji wenzie. Kwa hiyo ameongeza quality, lakini haitoshi kusema kwamba ndicho ambacho atakwenda kumaliza nacho msimu, kwa maana tumeshuhudia wachezaji wengi wakija na majina makubwa, lakini mwisho wa msimu wanaondoka kama wachezaji ambao si chochote. Kwa hiyo nitatamani kuona hawa wachezaji ambao tunawapa hiyo nafasi ya kufanya vizuri wakathibitisha hilo daraja.
Kwa kumaliza tu hapa, dakika 10 mpaka 15 zimemtosha kumuonesha uwezo aliokuwa nayo bwana mdogo na Mtanzania aliyewahi kucheza kwenye timu ya Serengeti Boys 2019. Leo hii Morris Abraham pia ameonesha dakika 15 tu on target moja.
Yes, nafikiri to me ni miongoni mwa wachezaji ambaye namuhusudu sana. Nimewahi kusema kwamba Luis Jose Miquissone anazaliwa upya ndani ya Morris Abraham. Luis Jose Miquissone ambaye anatoka Simba kwenda National Ahly anazaliwa upya ndani ya Morris Abraham, kwa maana ya sifa ambazo uko nazo, lakini ule uwezo wake ukilinganisha na umri alionao ni vitu viwili tofauti. Kwangu mimi itoshe kusema ni mchezaji ambaye ni bora sana. Kama atapata nafasi ama atapata imani kwa kocha, inawezekana akatusurprise vitu vingi sana, kwa sababu kitu pekee ambacho nakiwazia ni namna gani ambavyo atamfanya Fadlu amuamini mbele ya Elie Mpanzu, mbele ya Neo Maema, mbele ya Jean Charles Ahoua. Lakini kama anapata nafasi Morris Abraham to me ni mchezaji ambaye ataiofa kikubwa sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ambaye binafsi sikutegemea atanionyesha kile ambacho nimekiona ni Lucien Delek. Yes, yani itoshe kusema Simba ameongeza beki ambaye wamemkosa msimu uliopita. Kwa msimu uliopita ilikuwa ukimtoa Abdulrazak Hamza ama ukamtoa Chamou Karaboue, unaona kuna namna ambavyo timu ilikuwa inapwaya, lakini this time una Chamou Karaboue, una Wilson Nangu, una Abdulrazak Hamza, una Lucien Delek. Kwa kile ambacho amekionyesha mchezaji ambaye ana utulivu mkubwa, anacheza kwenye capacity ya hali ya juu.
Uwezo wake wa kuweza kuzungumza na wachezaji wenzie ni mkubwa sana. Ninachohitaji tu ni namna gani ambavyo atakuwa na mwendelezo wa hiki ambacho amekianza. Lakini Anthony Mligo, Simba amepata mtu sahihi kama tutamjaji kwenye mchezo wa leo. Simba amepata mchezaji sahihi kwa maana backup ya Mohamed Hussein.
Shukrani sana.
Asante.